Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na hata leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu kuiona siku ya leo, kuiona mchana wa leo, kuiona jioni ya leo, kuiona alfajiri ya leo. Na sio kwamba tulikuwa tunawazidi wengine ambao tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ikiwa unaelewa kama ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu, ninakualika mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, bila kuangalia uwezo uko nao, ungana nami tukajinyenyekeshe mbele ya Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Tunatumia midomo ye ambaye ni midomo yake ambaye alitupa ili tuweze kuitumia na kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
La uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Ndiyo, e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu unaoishi. Unaitwa Shalom, unaitwa Adonai, unaitwa Eshedai, maana hatuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo. Wewe ndio Mungu tangu kizazi kilichoanza hadi na sasa, hadi na milele na milele. Wewe peke yako unatukuka. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukisema tupeleleze. Angalia kama tunastahili mbele zako. Tazama ndani ya fikiria zetu, tazama mawazo yetu, tazama matendo yetu, tazama kuwajibika kwetu. Uangalie kama tunastahili mbele zako, maana ambapo unaona upungufu, mimi nasema nifinyange, nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu anasema mfinyange, muoshe, mutakase. Maana sisi sote tunasema tutakase, tuondolee Bwana kila hati ambaye inaweza kutuzuia kusogelea utukufu wako. Na ndio maana tunakaribia kisima cha utakaso. Ni damu yako ya thamani, bomba isiyokauka. Ni damu yako Bwana Yesu inatiririka masaa 24 kwa 24. Tunaomba tuoshe, tufinyange, ifue mioyo yetu tuweze ustahili. Hata turumbeta ikilia tuweze kuinuliwa kuja kuamia Bwana Yesu. Na ndio maana tunasema tuvike mioyo myeupe, moyo unaofanana na moyo wako, tuweze kustahili. Asante Bwana Yesu, unachokiweka huru kinakuwa huru. Nami ninaamini kwamba tumeoshwa na kutakasika kwa damu yako Bwana Yesu, damu ya thamani, damu ya mwana wa kondoo. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu, basi tunahitaji Roho wako ambaye ni kiongozi. Karibu Roho Mtakatifu, mwangaza utuangazie.
Tuangazie. Karibu mratibu, uratibu huduma ya leo. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukakuwe faraja kwa wale wote wanaohitaji ufarijika katika siku ya leo. Karibu mwalimu mwema, ukafundishe mmoja baada ya mwingine. Karibu Roho Mtakatifu, ukaponye wanahitaji uponyeka ndani ya moyo na kwenye mwili. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, ukaponye wale ambao wanakungoja siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa kila mara ni mwaminifu. Karibu na karama na vipaji ndani ya walio wako, ili waweze kushuhudia, waweze kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo e Mungu, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya utimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi nijaze maarifa yako na hekima yako, niwezeshe. Karibuni ndani yangu, unitumie kama chombo. Wewe uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama ulivyokusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi namna nyamanzisha Ibilisi asikie muda na saa hii, hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu mbinu zote angeweza utumia kuanzia saa hii. Maana ninapozungumza sasa hivi na dakika hii na sekunda hii, ribosiko robosiko ribosiko robosiko, amenyanganywa, amenyanganywa, amenyanganywa pitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, King of Kings, Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante kwa kuko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Leo nataka nizungumze na yule ambaye amekufa moyo. Maana umekufa moyo, woga na hofu vimekukumba, haujui ufanye namna gani. Wengine kwa sababu ya kesi wameitoa mahakamani, wengine kwa sababu ya changamoto ya maisha, wengine kwa sababu ya magonjwa, au unakaribia kuonana na daktari, unakaribia kufanyiwa operation, unakaribia kwenda upasuliwa, au umeambiwa, umepewa taarifa ambayo imekuvunja moyo juu ya afya yako, juu ya maisha yako, haujui ufanye namna gani. Unawaza kwanza, Mungu mbona unione? Lakini hata nikwambie kama Mungu anakuona, kama ukiendelea kusimama imara, kama ukiendelea kuangalia imani, hakika Mungu atakusaidia. Neno la leo inakuja kusaidia. Natoka katika Zaburi ya 34. 34. Mstari huyo wa 4. Nitasoma mstari wa 4 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nilimuomba Mwenyezi Mungu, naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mugeukeni Mungu mupate kufurahi, nanyi hamutaibishwa kamwe. Maskini alimulilia Mwenyezi Mungu, naye akamusikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ukiamini kama Yesu anaishi, Yesu yuko hai. Sema Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Kaka na dada, Yesu Kristo wa Nazareti yuko hai ndani ya moyo wako. Maandiko nasema Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura hiyo ya 2 mstari yule wa 20. Paulo akasema, sio mimi naishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Ninayoyafanya ninayafanya kwa ajili yake yule ambaye kwa imani ninaishi kwa imani ya yule ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili yangu. Maana anasema Yesu Kristo aliyotoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Yesu Kristo akiwa ndani yako, naomba nikwambie usiogope wala usitikisike. Ikiwa huyu Yesu wa Nazareti umekubaliana naye, na ikiwa bado hujakubaliana naye, leo uamuru kubaliana naye, uamuru kumgeukia kama neno la Mungu lilivyosema, mugeukieni Mungu mupate kufurahi. Maana ambapo umekufa moyo, maana ambapo hujui ufanye namna gani, mugeukie Yesu Kristo wa Nazareti ili uweze kupata furaha. Kwake ndipo kuna furaha. Haijalisha tunakumbwa, tunapitia magumu na matatizo na shida, lakini tunafarijika katika jina lake. Ndugu zangu wa kaka na wadada, maskini alimlilia Mwenyezi Mungu. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu. Mungu atakujibu. Mungu leo akujibu. Mungu akusaidie. Mungu ingilie kesi lako. Mungu ingilie afya yako ambayo umesumbuliwa, ambaye madaktari wameshindwa, ambaye umetumia kila aina ya madawa, lakini maumivu yanaendelea. Hakuna ambacho kinabadilika. Wengine nao wamefanya kila aina ya vipimo, vipimo havionekane, wamefutafuta havionekane, hawaone magonjwa yoyote, maumivu yanaendelea. Unasemaje? Unakubali kama Yesu anaweza kukuponya? Kaka na dada, wengine wameitishwa mahakamani, hawajui wafanye namna gani, hawajui watasema nini. Unakubali kama Yesu atakupa maneno ya kusema? Mbona unakuwa na hofu na woga? Nanyi hamtaaibishwa kamwe. Mugeukie Mwenyezi Mungu, mutapata furaha, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Maskini alimulilia Mwenyezi Mungu akamsikia na kumwokoa katika tabu zake zote. Bwana kuokoe katika tabu zako zote, tabu ya ndoa yako, tabu ya familia yako, tabu ya magonjwa yako, afya yako. Mungu akuokoe. Umemulilia Mwenyezi Mungu. Injili takatifu ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Uko naomba namna gani? Unaomba namna gani? Uko na mtumaini Mwenyezi Mungu namna gani? Unaamini ndani ya moyo wake anaweza kuondoa woga? Woga na hofu vinatoka wapi? Tumesikia Mungu alimuondolea maskini wa Mungu, alimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu akamuondolea hofu, akamuondolea woga. Woga inatoka wapi? Hofu inatoka wapi? Na kuniondoa katika hofu zangu zote. Nilimwomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Na kuombea wewe kaka na dada, Mungu akuondoe katika hofu ambayo uko nayo, katika woga uko nayo ndani ya moyo wako, kwa sababu ya majibu ya madaktari wamekupa, kwa sababu ya majibu uliyopewa kazini. Inawezekana umepewa kwamba utaweza kupata kazi au hautaongezewa tena. Yale ambayo ulikuwa unayatarajia si ndivyo amefanyika. Unaamini? Naomba leo nikuombee, Mungu akuondolee hofu, akuondolee woga ambaye imekukumbwa kwa ajili ambayo umeandikiwa na madaktari. Inawezekana amekwambia hata hautaishi muda mrefu, hautaishi, umemaliza, utabakiza miezi 6 au unabakiza mwaka mmoja au miaka 2 kulingana na magonjwa uko nayo. Unaamini kama Bwana anaweza kubadilisha aliyoandikwa na madaktari? Unaamini kama anaweza kuponya? Tunayashuhudia yale ambayo tumeyaona. Umeambiwa kwamba utaweza kupata mtoto, utakufa ukiwa tasa. Unaamini kama Bwana anaweza kuigusa tumbo lako na kuifungua? Yeye ni muumbaji, yeye ndiye anaumba. Unaamini hilo kaka na dada? Haleluya! Sijui kama unaamini.
Neno mstari wa 7 unasema, malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Malaika wa Mwenyezi Mungu huwalinda wote wamchao Mwenyezi Mungu na kuwaokoa katika hatari. Wewe ambawe wewe una mlinzi ambaye anakulinda usiku na mchana, ambaye umekubaliana na Yesu ambaye ametoka damu na maji, kuna mlinzi anakulinda. Kuna malaika wa Bwana amepewa kukulinda wewe, kutembea pamoja na wewe, ukiwa ndani ya gari yako, ukiwa unatembea na miguu, ukiwa ndani ya baskeli yako, ukiwa juu ya baskeli yako bodaboda, ukiwa ndani ya treni au ukiwa ndani ya ndege, kuna ambaye mnatembea pamoja ambaye ameagiziwa kuweza kukulinda na kuokoa katika hatari. Unaamini hilo kaka na dada? Wewe ambaye ni mcha Mungu unatamanika mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wewe ambaye ni mcha Mungu unatamanika mbele za Mwenyezi Mungu. Endelea kaka na dada. Na kila mara ninasema endelea kusimama na kutenda mema. Endelea kutenda mema kwa sababu usipochoka utavuna wakati wake. Ni neno la Mungu inavyosema, utavuna wakati wake. Ukienda utenda mema, soma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Utavuna wakati wake. Na ndio maana tulipomulilia maskini wa Bwana, maana anaitwa maskini kwa sababu ameweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amemtumaini Mungu aliye juu, akaendelea kumulilia, akaendelea kumulilia, na Mungu akamjibu, akamuondolea hofu, akamtoa katika hofu, akamuondolea woga na akamuponya tabu zake zote. Leo nakuombea Mungu akuondolee hofu na woga ili akuponye katika tabu zako zote. Mungu awe msaada wako, Mungu awe faraja yako, Mungu awe jibu lako ndani ya maisha yako. Yale ambayo unayatamani moyoni anaoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, Mungu akujalie wewe ambaye ulio na uvumilivu, wewe ulio ambao una subira, ambaye haujachoka, unaendelea kuomba kama neno la Mungu linavyosema katika Injili takatifu ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Yesu akawasimulia mfano, inawapasa kuomba bila kukata tamaa. Leo naomba Mungu akufute machozi. Naomba leo Mungu aonekane ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa lako, ndani ya kazi yako, ndani ya afya yako, ndani ya watoto wako. Mungu aonekane. Wewe ambaye umekwitwa tasa, wewe ambaye unataka ufukuzwe ndani ya nyumba, hauna kodi, unataka ufukuzwe shuleni, hauna fedha kulipa, hauna. Mungu akutumie msaada, Mungu akusaidie. Wewe ambaye ni mjamzito na kuwa na hofu kwa sababu yale ambayo umeambiwa na madaktari kulingana na vipimo walivyopima, naomba leo Mungu akuondolee hofu. Mungu aguse kiumbe kilimo ndani yako. Mungu akuguse na ukaone utendaje wake, uweze kujifungua salama, atengeneze kiumbe kimo ndani yako. Wewe ambaye umehitaji kazi, Mungu akufungulie mlango, akupe kazi ambaye tena utafurahia, ili uweze kumshukuru, ili uweze kumkumbuka. Ni kwa sababu wengi wanapojaliwa wanamsahau tena, hawakumbuke ambaye amewatendea, hawakumbuke. Mungu akujalie, Mungu akujalie kile ambayo unatamani moyoni, kinachokwenda na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haya machache ikae ndani ya moyo yetu, aende kutusaidia ili tuende kujua tena kama tunalindwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tukimgeukia Mwenyezi Mungu, naye Mungu atatugeukia na kuweza kutusaidia. Muda na saa hii unaamuru kumgeukia, unaamuru kuanza upya, unaamuru kuanza utenda mema, unaamuru kuanza kujiachilia kwa Bwana. Funga macho yako, simama au piga magoti, rudilia haya maneno machache. Ni maneno machache lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu.
Ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, ninaamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubaliana na Kristo. Ongera sana wewe ambao umeamuru kuanza upya. Na muda na saa hii tunaenda kuomba. Nataka niombee walio wagonjwa, nitaombea walio na hofu, wewe ambao una hofu na woga kulingana yale ambayo umeambiwa na taarifa uliyopewa. Baadaye nitakuomba uweke tena mkono ndani ya kifua chako. Weka mkono ya kifua chako, nitapoombea wale walio hofu na woga, ili Mungu aondolee hofu na woga, uone ushindi kuliko kuona kushindwa. Na muda, lakini tutapenda kuombea wagonjwa. Mweke unaomuunguza hapo hospitalini mkono, au jiweke mkono mahali ambapo umeumia, mahali ambapo umefanyiwa operation, mahali ambapo nasikia maumivu. Yesu Kristo akuguse, maana hakuna umbali kwake. Usiseme uko mbali, hakuna umbali, anahitajika imani. Unaamini katika muda na saa hii tunapokwenda kuomba, Kristo Yesu Kristo wa Nazareti anaenda kuponya, kama aliponya jana, kama aliponya juzi, na leo anaponya, na leo anaenda kuponya kidonda hicho, anaenda uponya, maana vivimbe hivyo ambavyo vimeandamana na wewe, anaenda uponya mguu wako, anaenda kunyosha mikono yako, anaenda kugusa macho yako, kichwa chako, mifupa yako, mbavu zako, anaenda kutengeneza. Unaamini hilo? Weka mkono mahala ambapo naumia. Baba mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama, ninao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako ambaye inatuonesha kwamba maskini amekulilia na ukamwondolea hofu yote, ukamwondoa katika hofu, ukamponya tena na tabu zake zote. Kwa sasa kuna ambao ni maskini ambaye amekutegemea, ambaye amekulilia muda kadhalika kwa sababu ya magonjwa, magonjwa sugu. Inawezekana ni magonjwa ya figo, inawezekana ni magonjwa ya kansa, inawezekana ni vidonda ndani ya tumbo lake, ni vivimbe ambavyo wamemwambia ndani ya kizazi, inawezekana ni magonjwa ya presha imepanda zaidi au imeshuka zaidi, inawezekana ni magonjwa ya kisukari, wengine magonjwa ya paralizi, wengine magonjwa ambayo hayajulikane tena, lakini wamepima maumivu yanaendelea. Yesu, sinyamanze kimya, nami niko mbele zako muda na saa hii, ninakuletea watoto wako wa kiume na kike ambao walio na matatizo hayo. Obosakra basaka robosakra basaka orobosakra basaka ndrobosakra basaka. Tembea Bwana Yesu na kunyosha mkono juu ya mmoja baada mwingine. Tembea na katika maodi, walio hospitalini, walio manyumbani, walio maofisini, ambao muda na saa hii wameungana nami, wameamuru kuweka mkono kwa imani, wakikulilia Bwana Yesu, wakikuita Bwana Yesu kwa ajili ya magonjwa yao wamewaambia hawataishi tena, maana muda wa kuishi wamewaambia ni mchache. Yesu, naomba nyorosha, gusa mifupa yao, rekebesha mifupa yao, rekebesha mishipa ambaye damu haipite tena, damu haipite tena, iweze upita. Waliokuwa wamevimba miguu, waliokuwa wamevimba waweze utembea, waweze usimama. Rekebesha mifupa yao, rekebesha Bwana Yesu. Naomba hiyo damu yake ikadondo robo sakra basako robo sakra basako robo sakra basako turobo shikra basako boshara baba baba basiko robo sako boshara bosako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu yake kanene mema Bwana siku ya leo. Achia mtoto wako, usimwachilie kamwe, ambaye anaendelea ukulilia Bwana kwa ajili ya miguu yake, kwa ajili ya tumbo lake, maana tumbo inakata, maana tumbo inakata. Amemeza madawa, ameshindikana. Wengine wana vivimbe ndani ya kizazi, hawawezi kupokea watoto, hawawezi kupokea. Yesu vitoweshe, Yesu vifinyange, maana wewe ni mfinyanzi. Najua utendaji wako Bwana Yesu, usinyamanze kimya. Sante Bwana Yesu. Walio na magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, enda kuwagusa Bwana Yesu, enda kuachilia damu yako ya thamani. Naomba damu yake kanene uzima. Ninaamuru uzima, ninaamuru nuru katika muda na saa hii, maana Mungu ulipoumba dunia, maana ulipoumba dunia, dunia ilikuwa tupu, ilikuwa imekumbwa na giza, lakini ulitamka kwa neno ukasema kuwepo nuru, na nuru ikaanza kuangaza. Nami ninatamka kwa jina lako Bwana Yesu, ikuwe nuru ndarobosakrobosakrabakandrobo bokondrobosikra batarabasaka, ikuwe nuru kwa watoto wako ambao ni wanyonge, wameteswa na magonjwa, magonjwa ya kila aina, wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wapokee uzima, wapokee uhai, waliokuwa wasimame, waliokuwa wakule, waanze kula. Hicho kichefuchefu nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante mfalme, ndiye utengeneza. Ninaomba kwa wale ambao wamekumbwa na hofu na woga, kwa yale ambao wameambiwa hataweza kujifungua salama. Inawezekana wamewaambia viumbe vilimo ndani yao haviko tena vizuri. Yesu, naomba ondolee hofu, maana ondolee woga, weze kuwaponya na tabu zao zote. Wale ambao wameambiwa kwamba hawatapata kazi, hawatainuliwa cheo, maana mambo yao yataenda vizuri, hawataweza kuolewa, na wamekumbwa na hofu na woga, hawataweza kuzaa, watakufa wakiwa ni tasa, watakufa bila kupata mtoto, wataendea kupromosha mimba. Lakini leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana kilichotamkwa kinapondwa na kinafunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, ambaye ni mfalme wa falme, ambaye hiyo hofu ambayo imeukumba naponda kwa jina la Yesu, nafuta ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Leo natangaza nuru, natangaza amani, natangaza matumaini, natangaza faraja kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu akuponye, akuondolee tabu, akuondolee hofu na woga, weze kuwa na matumaini, weze kuwa na subira kwa jina robo koroba ribo koroba ribo koroba baba baba sikorobo robo koroba saka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe na matumaini, uwe na faraja, uweze kumtumaini Bwana akuondolee tabu na shida ambazo zimekukumba, ambazo zimesababisha hofu na woga. Uone Bwana, uone ushindi. Unapomtazama Yesu, uone ushindi, uone ufanikiwa, uone uponyaje, uone kuzaa, uone kufunguliwa katika vifungo ulivyo navyo. Maana ambapo kunaandaliwa kwenda mahakamani, haujui kwamba utafanya namna gani, utasema namna gani, hiyo kesi itatoka namna gani, hiyo woga ambayo imekukumba leo natamka kwa jina la Yesu, itoweke, itoweke. Umutumaini Bwana Yesu wa Nazareti, atakusimamia. Yeye ni advocate mkuu, yeye ni advocate mkuu, atapokusemea mkubalie. Sante Bwana Yesu, sante mfalme wa falme, utukufu wako ni wewe. Wasaidie walio na shida na tabu katika ndoa zao, katika familia zao, wasaidie wanahitaji kazi, wawezeshe upate kazi Bwana, waweze kutukuza, waweze kushukuru. Sante Bwana, wafariji, watoe katika tabu, waliokosa kodi, wanahitaji kusoma, hawana uwezo, wasaidie Jehova Jire, watumie msaada, maana wewe sio maskini, Mungu ni Mungu naoishi. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu aendelee kubariki na kukutunza. Mungu aendelee kuwa jibu kwako. Mungu aendelee kukuongoza na kukuwezesha.
Akuondolee kila tabu ambaye ulikuwa unaipitia. Mungu wetu mwaminifu. Endelee tuendelee kuombeaniana na tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Endelea kuniombea usiku na mchana ili Mungu aniwezeshe, aniendelee kunipa nguvu, aendelee kuniibia siri na ujumbe ule ambao watoto wake wanahitaji kuusikia na kuweza kuwaponya na kuweza kuwabadilisha. Mbarikiwe sana. Mungu anawapenda na mimi ninawapenda kaka na dada. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.
Usiniponye wewe, hata usiponiponya sitaabudu masanamu.